Katika imani, kama ilivyo ada yetu kwamba tunatumia dakika 10 15 kukumbushana mambo mawili matatu kwa mambo ambayo ni yenye kunasibiana na dini. Tunatumia fursa hii kwa haya machache tunayoyazungumza yawe ni sehemu ya kutukumbusha, kutuelimisha na kutukosoa katika mambo ya dini. Na katika siku ya Jumatatu mpaka Alhamis tutazungumza mambo yenye kufungamana na imani, mambo ambayo yenye kumtoa mtu katika Uislamu au yenye kupunguza imani yake kuwa pungufu. Na katika siku ya Alhamis tulizungumzia siku ya Jumatano tulizungumzia ashafaa, utetezi na maombezi, kwamba ashafaa, utetezi na maombezi yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna utetezi ambao wenye kukubalika uliothibiti, na kuna utetezi ambao uliokanushwa na uliokatazwa. Na tukasema kwa nini mada hii imeingia katika mambo ya imani? Ndiyo, imeingia katika mambo ya imani kwa sababu ni katika nukta ambazo zenye kupelekea watu wakatoka kwenye Uislamu na kupungua imani yao, kama tulivyoona katika kalima iliyopita kwamba utetezi ambao wenye kukatazwa na wenye kukemewa na wenye kukanushwa ni watu kutafuta utetezi na kutetewa na kuombea na kuombewa kwa watu waliokufa makaburini na mashekhe na masharifu na waja waliokuwa wema, ima kwa kuwaita katika dua zao na katika maombi yao kwamba wawatetee na wawaombee, au kuenda kwenye sehemu za makaburi walizozikwa, kufika pale wakajipendekeza kwao na kuwaomba kwamba wawatetee huko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wawaombee. Tukaona kwamba hilo ni katazo, lakini pia tuliona kwamba utetezi huwa unachukuliwa kwa Allah Tabaraka wa Taala, ruksa yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayetoa ruksa juu ya jambo hilo, hakuna mwingine. Na ikiwa Allah Tabaraka wa Taala ndiye aliyetoa ruksa juu ya jambo hilo, basi lazima lifanywe kwa misingi anayoitaka yeye. Kwa hiyo utetezi ambao kisheria unakubalika mtu kuutafuta ni utetezi ambao watakiwe uwe chini ya masharti mawili. Ukitaka wewe utetezi, iwe ni kwa mtume, iwe ni kwa yoyote katika utetezi ambao wenye kukubalika kisheria, lazima uutekeleze kwa masharti mawili. Sharti la kwanza, idhnullahi lishafi'i, Allah awe amemruhusu huyo mtetezi akutetee. Idhnullahi lishafi'i, Allah amuidhinishe, amruhusu huyo mtetezi akushufaie, akutetee. Lakini vile vile ridahu anil mashfu'i lahu, Allah amridhie huyo mtetezi, amtetee huyo anayetetewa, kwa masharti mawili. Sharti la kwanza, Allah amuidhinishe huyo mwenye kutetea, mwenye kuombea, na sharti la pili, huyo anayetetea aridhiwe na Allah kumtetea huyo ama kumwombea huyo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Taha aya 109, yaumaidhin, Allah anasema siku hiyo ya Kiyama, la tanfa'u shafa'atu, utetezi hautosaidia kitu, maombezi ya kuombewa mtu hayatosaidia. Hakuna ambaye atakayekuwa na uwezo wa kumtetea mtu siku ya Kiyama, illa man adhina lahu Rahman, ila yule ambaye Allah amemruhusu, ila yule ambaye Allah amemruhusu, wa radhiya lahu qawla, na akamridhia kauli yake, kama tutakavyoona mbeleni mwa ufafanuzi huu.
Bali Allah akasema wa kam min malakin, na ni wangapi katika malaika fi samawati, waliokuwa mbinguni, la tughni shafa'atuhum shay'a, utetezi wao hauwezi kusaidia kitu, illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u yarda, ila baada ya Allah atakaporuhusu kwa hiyo anayemtaka na anamridhia. Kwa hiyo aya hizi zinaonyesha wazi kwamba yattadhihu lana anna shafa'ata, kwamba utetezi na maombezi hauwezi ukapatikana, la tatahaqqaqu, hauwezi ukapatikana illa baada an ya'dhana Allahu liman yasha'u bishafaa, ila Allah aidhinishe, aruhusu utetezi huo, wa an yarda 'anil mashfu'i lahu, na Allah amkubalie yule mwenye kutetewa atetewe. Kwa hiyo faman talaba shafa'ata min ahadin, yule mwenye kutaka utetezi kutoka kwa yoyote pasi na kufata njia hii, wakaa fi shirki, huyo itakuwa ameingia kwenye ushirikina. Sawaun kana min talabat minhu shafaa, man talabat minhu shafaa, ni sawasawa awe huyo mwenye kutafuta uombezi, iwe ni jiwe, ni mti au jua au ni mwezi au ni mtu aliyokuwa hai ama aliyokufa, kwa daraja yake yoyote aliyokuwa nayo, ikiwa mtu atatafuta utetezi kwa njia nyingine isiyokuwa njia hii, huyo itakuwa ameingia katika ushirikina, kama vile Mashia wanavyotafuta utetezi kwa Hussein na kwa yoyote katika waja wema waliopita, kama vile wengine wanavyotafuta utetezi kwa Abdul Qadir Jailani na wengineo katika waja wema, wakiwaita na kuwaomba kwamba tutetee sisi, tutetee, tuombee, kama vile ambavyo watu wanavyokwenda kwenye makaburi wakawataka wale watu waliozikwa kwenye makaburi wawatetee huko kwa Allah, wawaombee. Ndio maana ya utetezi, maanake kuombewa, kutakiwa kheri. Kwa hiyo watu kwenda kwenye makaburi, wakifika pale wanawaambia wale waliokufa kwamba wawatetee, wawaombee, wakiamini wao ndio waja wema, wema wao ndio utawasaidia wao kuweza kufika kwa Allah. Kama mmoja katika watu wa bid'a, mmoja katika watu wazushi ambaye itikadi yake ni mbovu na ni chafu, alikuwa akitafsiri aya yake Allah tabaraka wa taala inayosema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Mmoja kati ya walinganizi wa kibid'a wa kizushi akiwa nchi jirani hapo ya Kenya, kama sijakosea jina lake anaitwa Izzuddin, kama sijakosea. Katika kuitafsiri aya hii akasema kwamba watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi waambie mimi nipo karibu. Kwa hiyo hapa hoja yake akajenga ya kwamba sio kila mtu anaweza kumwomba Allah. Wewe si katika wale waja wa Allah maalum. Kwa hiyo wewe ukiwa na shida zako waelekee wale waja wa Allah, wale ambao Allah kajisifu nao, wa idha salaka ibadi anni, wale ndio wa kuwaelekea na kuwaomba wale wakuombee. Kwa hiyo uombe kupitia kwao, huu ni ushirikina. Na mtu mwenye kuomba kupitia watu, manake anaweka wasita, huo ni ushirikina. Na ndio maana tukasema kwamba huyu bwana itikadi yake ni mbovu, ni chafu, akida yake ni ya kishirikina, kuwataka Waislamu wasimuombe Allah moja kwa moja wao kama wao, bali wapitie kwa hao waja wa Allah, waombe dua zao kupitia kwao. Na haya ndio yale ambayo Nuhu alayhi assalatu wasalam aliyepigania katika da'wa yake, katika ulinganizi wake, kuwakataza watu wake Wasiwaabudu, wasiabudu masanamu, wasiwaombe, kwa sababu yale masanamu asili yake ni watu wema. Kwa hiyo wasiombe kumwomba Allah kupitia watu wema, wamuombe Allah moja kwa moja. Walikuwa wakiambiana wala tadharuna alihata wala tadharuna waddan wala suwaa wala yaghutha wala yauqa wa yauqa wa nasra. Haya majina ni katika majina ya watu wema wa zama hizo waliofariki. Kwa hiyo kawa watu wakawageuza hawa watu wema kwamba wakihisi kwamba hawa sisi watatusogeza kwa Allah kwa wema wao na watatukurubisha kwa Allah. Kwa hiyo wakitaka kuomba wanaomba kupitia hawa waja wema. Allah akamtuma Nuhu kuja kupambana na hii. Leo huyu bwana Izzuddin anawaambia watu, mkitaka kumuomba Allah waelekeni hawa kwanza, kwa sababu hawa ndio waja wa Allah. Huu ni ushirikina. Kwa hiyo kutaka ushafaa, kutaka utetezi kupitia kwa watu wema kwamba wakutetee, kwanza hawajaidhinishwa na Allah tabaraka wa taala juu ya jambo hilo, wala Allah hajaridhia wewe kutetewa katika njia kama hiyo. Kwa hiyo unakuta kwamba hiyo ni shirki. Kwa hiyo yoyote mwenye kutafuta utetezi na maombezi katika njia sokuwa hii tulioizungumzia, kwa yoyote yule katika waja wa Allah, katika viumbe wa Allah, huyo ameingia katika shirki. Ni sawasawa iwe ni mti, jiwe, jua, mwezi, ni mwanadamu awe hai ama amekufa. Utetezi hautafuta katika njia kama hiyo, bali ni haramu, bali jambo hilo ni haramu kutafuta utetezi, maombezi kwa mwingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Na hili ndio jambo ambalo katika zama zetu limekuwa kubwa, ni fitna kubwa sana, haswa wale ambao kwamba wanatafuta utetezi kwa waliozikwa makaburini. Ni janga kubwa kwa wakati wa sasa, watu kwenda kwenye makaburi wakiwataka waliokuwa kwenye makaburi wawatetee, wawaombee, wawasaidie. Hii ni shirki. Bidawa annahum, kwa kudai watu wanakwenda kwenye makaburi wenye kuyadai kwamba ni mashekhe, ni masharifu, ni mawalii, wakidai kwamba wao yuqarribuna ila Allah ta'ala, kwamba wao wanawasogeza kwa Allah. Wa hadha al-amru huwa alladhi hadhara Allah minhu, na jambo hili ndio jambo ambalo Allah amelitahadharisha na akalikemea. Wa huwa ma kana yadda'ihi almushrikuna, na hili jambo la kudai kwamba tunakwenda makaburini kwa mashekhe na masharifu na mawalii, wao watusogeze kwa Allah, watusogeze karibu. Hili jambo hata washirikina walilidai wakati wakilinganiwa na Nuhu na waliokuja baada yake Nuhu. Allah anasema katika surati Az-Zumari aya 3, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale ambao waliojiwekea kinyume na Allah watetezi, ma na'buduhum, huku wakiambiwa jamani, msifanye hivyo hivyo, takuwa nyinyi mnawaabudu hao, kuwaomba watu waliokufa kwenye makaburi na walio hai kwamba wawatetee katika misingi sio ya sheria na ya sawa, hiyo ni ibada, ni shirki. Watasema ma naabudu, sisi hatuabudu makaburi bwana, sisi hatuabudu makaburi sisi. Ma naabudu, sisi hatuabudu illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ila sisi tunawakimbilia wao watusogeze karibu zaidi na Allah, kwa sababu hawa ni watu wema, masharifu, mashekhe hawa, mawali hawa, mabwana wakubwa hawa. Kwa hiyo tunapitia kwao ili wao watusogeze kwa Allah tuwe karibu. Hiyo ni shirki. Allah tabaraka wa taala amelikataa hilo na akalikemea, akasema huo ni uongo na hiyo sio kweli. Na hayo madai mnaoyadai kwamba wanaosogeza karibu kwa Allah ni madai ambayo hayakubaliki.
Bali huko ndo kuabudu kwao. Allah akasema subhanahu wa ta'ala katika surati 7 aya ya 22 hadi aya 23, qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, Muhammad waambie, sema uambie, waombeni wale ambao mnaowadai kwamba ni watetezi wenu kinyume na Allah. La yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ardi, hawamiliki uzito wa dharra, uzito wa punje ndogo kabisa hawaumiliki katika ardhi, katika mbingu wala katika ardhi. Wama lahum fihima min shirk, na wala wao hawana katika ufalme wa mbinguni na ardhini ushirika kiasi ambacho mpaka muwafate wao kwenda kuwataka utetezi kinyume na Allah. Hao hawana ushirika na ufalme wa Allah tabaraka wa taala. Wama lahu minhum min dhahir, wala vile vile Allah tabaraka wa taala hana pamoja na wao usaidizi, sio wasaidizi hao wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ni mkwasi, mwenye kujitosheleza, si mwenye kuhitaji wasaidizi. Wala tanfa'u shafa'atu indahu, wala utetezi wao hausaidii chochote kwa Allah, illa liman adhna lahu, ila yule ambaye Allah ameshaidhinisha kwa njia na utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuelekeza. Kwa hiyo wale wanaokwenda kwenye makaburi na wale wanaomuita Abdul Qadir Jailani hawana uwezo wa kwenda kwenye kaburi lake, na wale ambao wanaomuita Hussein hajaweza kwenda kwenye kaburi lake, na wengineo katika waja wa Allah, wakiwaomba watu hao kwa ajili ya kuwatetea na kuwapa utetezi mbele ya Allah, huo ni ushirikina, kwa sababu kwanza Allah hajawataka wao wawamtetee watu design hiyo, na hao wenye kutaka kutetewa pia Allah hajawaridhia kwamba watetewe, kwa sababu njia hiyo wanaoipita ni njia waliopita kabla yao washirikina waliokuwa wakiabudu masanamu. Wale ambao kwamba waliokuwa wakiabudu masanamu walikuwa wakiambiwa na mitume wao, jamani, msiwe mnayaabudu masanamu. Wanasema hapana, sisi hatuyaabudu, kwa sababu yale masanamu asili yake ni watu wema waliokufa. Kwa yale masanamu wakayapa majina ya wale watu wema, masharifu na mashehe na maulama na mawalii. Kwa yale masanamu wakayapa majina yale, wakawa sasa wana kama ambavyo hawenye kuabudu makaburi. Baadhi ya masufi wakifika makaburini wakaanza kulisemesha lile kaburi, wakiamini wanamsemesha yule aliyozikwa. Na wao vile vile walikuwa wakienda kwenye masanamu wakilisemesha lile sanamu, wakiamini kwamba ndo wanamsemesha yule ambaye walimpa jina lile sanamu, wakiamba bwana, nyinyi mnafanya ibada hiyo, hiyo ni ibada, mnaabudu masanamu nyinyi. Walikuwa wakijitetea wakisema ma naabuduhum, bwana sisi hawa hatuwaabudu. Ma naabuduhum, sisi hatuwaabudu, hatuna ibada nao sisi hawa, isipokuwa sisi hawa tunawasogelea ili wao watusogeze karibu na Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawakatalia. Allah subhanahu wa ta'ala akawakatalia, akawaambia kwamba haya wanayoyadai ya uongo, bali Allah tabaraka wa taala hawaongozi watu waliokuwa ni makafiri. Allah akawaita kwamba ni makafiri kwa sababu ya tendo kama hili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutakiwa Muislamu ajiepushe na ajiweke navyo mbali, afate misingi na miongozo ya dini ili aweze kuisalimisha dini yake na imani yake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah tupe taufiki ya kuyaendea yale ambayo kwamba yanamridhisha, na atupe taufiki ya kujiepusha na kujiweka mbali na yale ambayo kwamba yanamchukiza. Wala hawla quwwata illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.